Karibu kwanza kwenye hili.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Wewe ni mmoja wa watu wamealikwa kwenye uzinduzi wa albamu mpya kijana Jux.
Mimi ni mmojawapo nimealikwa, lakini ni mdau mkubwa sana kama mnavyofahamu. Baraza la Sanaa la Taifa ni mlezi wa wasanii, kwa hiyo namshukuru Jux amenialika kama mtu wa BASATA. Kwa hiyo ndio maana niko hapa.
Okay. Mwamko wa sasa hivi wa wasanii kwenye uzinduzi wa album ambapo wengine wamerudisha imani kwenu nyinyi kama baraza, lipi la kuzungumza?
Swala la album ni swala la msingi sana kwa wasanii ambao wa muziki wanaojitambua kwamba kuwa na album ni kitu cha msingi sana, na kama unavyofahamu Jux ana jina kubwa sana, lakini ni albamu yake ya kwanza. Na katika industry ya music, swala la album haliwezi kufa, litaendelea. Lilianza zamani sana, wanamuziki maarufu sana. Ingekuwa kama halina msingi wake, basi akina Michael Jackson, akina Whitney na wengine wengi, akina Beyonce wasingetengeneza album. Kwa hiyo ni swala la msingi sana kuwa na album, lakini kama unavyofahamu Jux ameenda mbali zaidi, amefikiria nje ya boksi, kwa sababu leo anazindua vile vile product nyingine, nguo zake, alafu hadi viatu vyake ambavyo kimsingi tutavaa, natakiwa mvae. Kwa hiyo ametoka nje ya mziki, akaona ina maana wanatumia wasanii katika kutangaza product mbalimbali, lakini yeye atatumia kazi yake ya sanaa, atatumia kipaji chake, atatumia weledi wake katika kupromote bidhaa zake mwenyewe kimsingi ambazo tutazivaa. Nadhani leo tutatoka na kepo hapa za Jux.
Safi. Juzi umezungumzia swala la bidhaa zake na juzi aliingia sokoni Kariakoo, timu yake ikakamata kamata wale wanaotengeneza feki.
Ndio.
Nyinyi BASATA kwenye hili, hasa kwa wale wasanii wengine ambao bado hawajashtuka, wana bidhaa zao, wana brandi zao zinatumika tofauti, kuhakikisha mnawasaidia hata kuweza kupata haki yao kama inavyotakiwa.
Ni swala la msingi sana kwamba mtu mwenyewe akiingia kuhangaikia kukamata kazi yake na kutoa kushtua kidogo kwamba kazi ya mtu ni kazi ya mtu. Sidhani kwamba hata kama mtu akija akachukua kitendea kazi chako au akachukua shati lako au namkuta naingia kwenye gari lako, sidhani kwamba atakaa kimya. Kwa hiyo kwa sababu mziki ni biashara, mziki ni product, na ndio maana kwamba wale wote ambao mtu wa kwanza, mlinzi wa kwanza wa kazi yake ni mtu mwenyewe. Na ndio maana kusema kwamba kuna taratibu za ulinzi wa kazi za sanaa ambazo kimsingi kwa mujibu wa sheria ni wenzetu wa COSOTA, ambao kwa mujibu wa sheria haki miliki na haki shiriki, mtu anatakiwa awe na ulinzi wa mali yake, wa kazi yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kinachofanyika kamata kamata, kinachofanyika kwamba kuwashtua kwamba unapo ni sawa na mtu achukue gari kwa mfano, tunatolea mfano, anachukua labda anachukua alternator ya Toyota, alafu carburetor labda ya Nissan. Ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu ambacho hakikubaliki katika swala zima la umiliki wa miliki bunifu au IP, intellectual properties. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa watu wengi kwa au vijana wengi wanaochukua wanachukua labda wimbo wa Jux, amechukua wimbo wa msanii mwingine na mwingine na mwingine, alafu anaweka kwenye flash. Ule ni wizi kama wezi wengine. Kwa hiyo mtu ambaye anajitambua akiona mtu anaiba kazi yake, lazima ajue kwamba hii ni kazi yangu. Na ile kazi ya mziki kwa mfano, kazi yote ya sanaa au yenye ulinzi wa hakimiliki na hakishiriki, sio kama ameipata bure. Wanaingia studio, wanagharimia mavazi, wanalipia location, wanalipia wakati mwingine hata kujitangaza. Kwa hiyo watu wasione kwamba ni kazi tu ambazo zimetengenezwa tu kwamba zina wenyewe. Kwa hiyo swali lako la msingi kwamba unaonaje hiyo, ni kwamba tuamke sasa. Na hii inatupelekea mbali zaidi, hata wale ambao wana muziki wanaokopi nyimbo za watu wengine lazima wafuate taratibu za kwamba kuwasiliana na mwenye mali ile ili wakubaliane, kwa sababu ni kazi kama kazi zingine, lakini ni bidhaa kama bidhaa zingine.
Sawa, tumwambie msanii yoyote anayemtamani kumwona katibu wa baraza akihusika kwenye shughuli yake kama hivi, maana si mara nyingi sana unaonekana kwenye matukio kama haya.
Naonekana bwana.
Sawa, pia upi ni mtazamo wako kuhusiana na hii ambayo imekuja ililetwa kwa wasanii wenyewe kuunganisha BASATA, COSOTA pamoja na bodi kwamba ziwe kitu kimoja ili kurahisisha haya masuala ya wasanii na nini? Wewe mtazamo wako tusikie.
Mtizamo wangu labda nitizame, nisiongee kama kiongozi kwanza. Naongea kama msanii kwa sababu na mimi ni msanii, nilisoma sanaa, nafanya sanaa na ndio maana niko Baraza la Sanaa la Taifa. Mtizamo wangu kama msanii kwamba kuwa na sehemu moja, one stop center, itasaidia sana kutoa huduma yenye tija kwa wasanii. Huo ni mtizamo wangu kama msanii, lakini mtizamo wangu kama kiongozi, kwa sababu taasisi hizi ukiangalia kimsingi sana zinamhudumia mtu mmoja, yani msanii. Msanii huyo huyo anasajiliwa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini anapotaka kutengeneza kazi yake ya filamu anawajibika mamlaka nyingine. Lakini akitaka kuwa na ulinzi wa kazi yake, kuwa na copyright ya kazi yake, anaenda mamlaka nyingine. Kwa hiyo unaangalia tu kimsingi, ukiangalia hili tu lina usumbufu kwa njia moja au nyingine kwa msanii huyu moja moja. Kwa hiyo kukiwa na muunganiko, kukiwa na mamlaka moja, msanii huyu ambaye anahudumiwa na taasisi mbili tatu tofauti tofauti atakuwa anahudumiwa ndani ya mwavuli mmoja. Hilo ni moja. Lakini lingine ukiangalia, kuna tozo ambazo ziko kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Kwa hiyo kukiwa na mamlaka moja, zile tozo kimsingi zitakuwa zimepungua. Lakini kuunganishwa watu wasiofahamu au wasiofuatilia historia ya umuhimu wa kuunganishwa na kwa nini zinaunganishwa, nieleze tu kwamba Baraza la Sanaa la Taifa unalolifahamu sasa hivi ambalo limeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 1984, kulikuwa na mabaraza mawili kabla ya baraza hilo. Mwaka 74 kulikuwa na mabaraza mawili. Kulikuwa na Baraza la Sanaa lakini na Baraza la Muziki la Taifa. Kwa hiyo mwaka 84 yakaunganishwa, ikawa inaleta tija zaidi. Kwa hiyo sasa hivi hata kuunganishwa taasisi hizi tatu ni kwa sababu tu namna gani zinaweza kuleta tija kwa wadau wake, kurahisisha utendaji kazi. Serikali ya awamu ya tano inarahisisha mazingira kwa Watanzania. Utakubaliana na mimi kwamba itakuwa ni sekta ambayo itakuwa zaidi katika pato la taifa, kwa sababu tu takwimu sasa hivi zinaonyesha kwamba ni sekta ambayo imekuwa kwa kasi sana katika pato la taifa. Takwimu nazifahamu kama unafuatilia kwamba asilimia 13.7. Kwa hiyo zikiunganishwa sasa, kwa sababu zinahudumia mtu mmoja, lakini zitajenga mazingira rafiki zaidi, na ule utitiri hata wa kodi wa tozo zile zitapungua. Nina imani wasanii akina Jux na wasanii wengine watakuwa wanafaidika sana na watafanya kazi zao kwa mujibu wa taratibu, lakini kwa urahisi zaidi.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.